Watu wa mlima tumeomba awache kuondoa kina Ndindi Nyoro peke yao. Ruto aende aondoe macabinet secretaries wote wa kutoka mlimani, aweke wa ODM. Na tupembelezani hapo. Mr. Speaker, nikija upande wa Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro ameondolewa kisiasa.
Order, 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 order.
Oda nani ananiuliza? Speaker, mimi nasema namna hii. Ndindi Nyoro ameondolewa kisiasa. Na Ndindi Nyoro ameondolewa kwa vile baba ameleta condition nyingi. Wakati anaenda kuungana na William Ruto ameleta pointi kama 10 ya kwamba tugawanye serikali nusu kwa nusu. Hapo ndio Ndindi Nyoro ameendea. Mr. Speaker, wakati baba ameandikia Ruto akamwambia mimi nataka maminista 12 na wewe ubaki na 12, ulikuwa una expect Ruto afanye namna gani? Ni aondoe watu wake wale waliompigia kampeni, aweke watu wa Raila Amolo Odinga na ni performing people. Mr. Speaker, watu wa mlima, na mimi naongea kama mtu wa mlima, serikali hii hakuna mwenye alitembea na Ruto Kenya hii kama Ndindi Nyoro. Hakuna mwenye alikuwa na amejenga nyumba yake karibu na police station kama Ndindi Nyoro. Leo yuko ndani, kesho anatoka anawekwa ndani tena. Ndindi Nyoro na Rigathi Gachagua. Mr. Speaker, sisi tunajua hakuna mahali baba anaingia kutoka kitu kizuri. Raila ameingia kwa serikali hii, lakini sikundanganyi, haitafika 2027 hii serikali itakuwa imebomolewa. Mr. Speaker, nikimalizia nasema namna hii, watu wa mlima tumeomba awache kuondoa kina Ndindi Nyoro peke yao. Ruto aende aondoe macabinet secretaries wote wa kutoka mlimani, aweke wa ODM. Na tupembelezani hapo. Ile ODM ambao walikuwa na mpinga 2022 ndio wanaweka kwa serikali. Hatutaki kuambiwa ya kwamba ati cabinet secretary wako kwa mlima wa mlima wako ndani ya serikali. Aondoe wote, tuonane 2027, tumuondoe asubuhi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Huyo mheshimiwa hajatoka Wamunyoro. Wamunyoro ni kijiji kiko ndani ya Mathira constituency. Nyeri. Kiharu ni sehemu iko Murang'a. Ya? Kwa hivyo wakati mnasema Wamunyoro, semeni tu Gachagua ndiye ametoka huko. Na wale watu wa kijiji hiko kama mimi. Ndindi Nyoro alitolewa katika hiyo kamati sababu ya siasa, sababu ya wivu. Kuna watu wameona huyu jamaa amefanya maendeleo na kwao hajafanya. Maybe Junet Mohamed kwake hajafanya kitu, maybe Kimani Ichung'wah kwake hajafanya kitu, lakini huyu mtu ameweka tiles katika shule zote, ameweka plaster, ameweka mabati. Sasa hawa wanaona ile pesa nagawiwa na ili nagawiwa hapa ni tofauti. Ha? Ukiangalia shule nyingine unaona hata Baringo watoto wanakalia juu ya nini, wanakalia mawe, hakuna madarasa. Ha? Na pesa zile wanagawiwa ni sawa. Mtu akijipanga vizuri, msianze kuleta mambo ya nini ya kusema ati hakufanya kazi, hakufanya nini, ati anatakana atolewe. Kwa hivyo ni wivu wa bunge wengine wako nayo, sababu huyu hakuiba pesa ya umma, huyu alifanya kazi, hii inaonekana ni kazi amefanya. So kuja kutuambia ati nini, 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 tunajua Ndindi Nyoro amefanya, na mwanafunzi wote wa kutoka Kiharu anayesomea day school analipa only 1000 per year. Huku ingine mkienda bursary mkipiga line, kule ni 1000. Whether umetoka Coast ukapeleka mtoto wako huko, bora tu yuko ndani ya Kiharu constituency. Asante sana, Mr. Speaker.